Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inaenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0764 85 77 76 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 158 462. Na pia kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Na hii ni Mtoto Malatwe sehemu ya 14. Sehemu ya 13 tulishia pale ambapo Malatwe ameweza kusaidia na kijana mmoja hivi ambaye mpaka sasa hatukuweza kumfahamu kiundani zaidi. Lakini cha kushangaza, mke wake na huyo mkaka aliweza kumsaidia Malatwe alikuwa hahitaji Malatwe kubaki nyumbani kwake. Hivyo Malatwe alikuwa akiishi kwa wasiwasi kidogo. Je, nini kiliendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Walijiandaa na kuungana na wenyeji wao sebleni kwa ajili ya kifungua kinywa. Ilikuwa ni asubuhi yenye baridi sana, kwani mpaka pale sebleni ubaridi ulikuwa umepenya kiasi cha kuwafikia ndani. Hali hii ilikuwa si ya kawaida kwa wenyeji, lakini kwa wageni ilikuwa ni changamoto, japo walianza kuizoea hali ile. Wanasemaga kuwa ukiona baridi kali, basi unatakiwa kuwa makini na chai ya maziwa. Sijui kuna ukweli ndani yake? Bi Priscilla aliuliza huku akimimina chai kwenye kikombe. Kwa kuwa uko eneo husika, huna haja ya kuuliza cha kufanya, ni wewe kujaribu tu, mume wake aliweza kumjibu. Shemeji, huna nia nzuri na mke wako, yaani afanye jaribio la kuungua. Usijaribu dada yangu, tutashuhudia vipande vya nyama hapa chini. Oho! Mke wa Innocent aliona apingane na majibu ya mwalimu Vincent. Alihisi anaweza kusababisha matatizo yasiyo na lazima. Chai aliendelea kunywa pale mezani, huku utani wa hapa na pale ukiwa umechukua nafasi yake. Mtoto tunamwacha mdogo wangu, utamchukua kama ataamka. Hatutakawia kurudi, Bi Priscilla alimwambia dada wa kazi, huku akiwa anaingia kwenye gari. Sawa dada, aliitikia kisha kaaga na kurudi ndani, huku wao wakiondoka. Safari yao ilitia breki kituo cha polisi, na mwalimu Vincent akiwa kaongozana na rafiki yake mwalimu Innocent. Waliweza kushuka garini na kuingia kituoni, huku wake zao wakisalia kwenye gari kuwasubiri. Kisha wakamtaka askari wa zamu ambaye alipekua faili husika. Baada ya kupokea maelekezo yao na baada ya kulisoma kwa muda, aliwatazama kwa zamu, kisha akawapa maagizo aliyopewa na tangulizi wake. Kwa hiyo tunaweza kuondoka fande? Mwalimu Vincent alimuuliza. Mko huru tu, kesi kama hizi kwa mji wa Makambako ziko nyingi sana, na huyu kadanganywa na makundi yote yote. Kama atapatikana tutawajulisha bila tabu, aliweza kuwajibu. Mimi nitaendelea kufika hapa kufuatilia, na hata namba zangu itabidi niache kwa tahadhari, maana kaka hapa yeye anaishi mbali na hapa mjini, hivyo mimi kuacha namba kutarahisisha zaidi, aliongea mwalimu Innocent. Itakuwa vizuri zaidi, andika namba yako hapa, afande aliweza kumwamuru mwalimu Innocent. Walivyomaliza waliweza kurejea kwenye gari lao. Safari ya wapi tena kijana? Aliuliza mwalimu Vincent baada ya kuona gari linakunja kushoto baada ya kulia na kukamata barabara ya Njombe. Ha, vipi? Hatukuambia asubuhi? Aliuliza baada ya kujibu huku akicheka. Tulisahau nafikiri, baada ya kulijadili tukabaki nalo wenyewe. Tusameni bure ndugu zetu. Tulipanga kuwa tukitoka hapa tutakwenda mara moja shambani ili mkaone tunavyopambana na maisha wenzenu, Bibi Benabella alieleza. Kwa hiyo ndo tunaelekea huko sasa. Kama kawaida kaka mkubwa, mwalimu Innocent alimjibu huku akikata kona kuelekea uwanja wa Mashujaa uliogeuzwa soko la mbao la Makambako. Wala haina shida, ila ninachowaza ni mwanangu akianza kusumbua itakuwaje? Bi Priscilla alioji. Shemeji yangu usitie shaka katika hilo, kule hatuendi kukaa sana, hivyo tutawahi kurudi, mwalimu Innocent alimjibu. Na hii ni shule gani? Bi Priscilla aligeukia swali lingine baada ya kuona majengo upande wake wa kulia.
Hiyo ni Makambako Sekondari, na kule mbele yanaonekana majengo mapya, ndio ofisi ya halmashauri ya mji. Bibi Nabela alimfafanulia kwa urefu zaidi. Aisee, kumbe hii ndio Makambako Sekondari? Aliuliza kwa mshangao. Kwani uliwahi kuisikia? Mume wake alimuuliza. Ndiyo, kuna rafiki yangu mmoja kitambo hicho alikuwa akirudi likizo, alikuwa anatambisha mwenyewe. Kumbe shule yenyewe ndo hii. Ndo hii hapa sasa Makambako, na viunga vyake vipo vingi sana kama Naboti Sekondari, Mama Clementina Foundation Sekondari, Genesis Sekondari, Mkilima Sekondari na nyingine nyingi, bila kusahau chuo kikuu cha St. Joseph. Hivyo sio mji wa kubeza hata kidogo. Aliweza kuendelea kumfafanulia. Na wakati walikuwa wakiporomoka kwenye mteremko uliokuwa ukiwapeleka mtoni, na ndani dakika kadhaa walikuwa wakiupandisha muinuko na tayari walikuwa ndani ya kijiji fulani hivi ambacho wageni hawakukitambua kabisa. Waliweza kusogea mbele kidogo mpaka nje ya nyumba moja hivi iliyokuwa imezungushwa fensi ya minazi. Wageni karibuni sana, hapa ni kwangu, jisikieni nyumbani. Mwalimu Innocent aliongea huku akifungua geti la minazi baada ya kushuka kwenye gari. Makubwa, kwa hiyo hapa ndiyo shambani? Mwalimu Vincent aliuliza huku akiwa anashuka. Kaka, punguza presha, hatua moja huanza nyingine, karibuni ndani. Aliweza kuwakaribisha ndani huku Bibi Nabela akimuonesha ishara Bi Priscilla na yeye aweze kuingia ndani, wakati huo mume wake akifungua mlango wa sebleni. Shemeji, huko ndiko nakofanyia kazi mdogo wako. Zile nyingine zilikuwa mbwembwe tu. Hapa panaitwa Itipingi na shule inaitwa Itipingi Sekondari. Bibi Nabela alitoa ufafanuzi. Ha, ina maana mwenzangu ulipanda ngazi? Ndiyo kaka, baada ya kuanza kazi tu nilisubiri miaka 3 ikapita, na kipindi hicho nilikuwa nafanya mitihani ya kidato cha 6. Mwanzo nilipata changamoto sana. Si unajua tena unasoma ndani ya mwaka mmoja unapiga mtihani. Kwa hiyo nilichemka mara mbili kwa kuweza kudisko. Lakini namshukuru Mungu sasa mambo yamekaa vizuri. Aisee, hongera sana bwana mdogo wangu kwa hatua hii. Yaani mimi muda wote nilijua ni wa daraja langu, kumbe sio. Hapana kaka, sisi wote ni daraja moja, kwani tunatambulika kama elimu msingi. Alimjibu wakati huo wake zao wakiwa kwenye kishamba wakichuma mboga mboga. Upande wa Malatwe. Hii siku kwa upande wa Malatwe ilikuwa ndefu sana kutokana na yale aliyokuwa akikutana nayo kwa wenyeji wake, lakini bado alijipa muda na kuendelea kutulia mpaka ilipofika saa 4 asubuhi ambapo Naboti alimwambia watoke kidogo wakatembee ili aweze kuyafahamu mazingira ya kijiji Itipingi. Walikwenda mpaka kilabuni anakouziaga pombe inayojulikana kwa jina la Ulanzi. Kazi ile ilimchosha sana Malatwe, kwani hakuwahi kuifanya hata mara moja, mpaka alitamani kumkimbia. Kumbe uko vizuri kwenye kazi hii, alimwambia Malatwe akiwa anasafisha vyombo vilivyotumika. Vizuri wapi kaka? Nilikuwa najaribu kuendana tu na aina ya mdundo. Si unafahamu ukiingia disco, staili ya kucheza unaikuta hapo hapo. Malatwe alimjibu. Sikutarajia kabisa kama itakuwa hivi, lakini umenisaidia sana mdogo wangu, nashukuru. Naboti aliweza kumshukuru. Walifunga vifaa vyao kwenye pikipiki kisha wakarudi zao nyumbani. Walimkuta mwenyeji wao akiwa anaendelea na upishi. Karibuni. Asante mke wangu, vipi umeshindaje? Salama, poleni na majukumu. Asante. Waliweza kuitikia kisha wakaketi. Umekutana na shughuli zetu eh? Nimekutana nazo lakini sio ngumu. Nimezipiga ile mbaya. Kweli, muulize kaka usikie. Malatwe alijinasibu mbele ya shemeji yake. Wakati huo huo Naboti alirudi kutoka kuongea na simu, kisha akapitiliza ndani ambako hakuchukua muda, alitoka na kuwasha pikipiki. Wapi tena? Mke wake alimuuliza. Narudi muda si mrefu. Akawasha pikipiki na kuacha hapo hapo. Aliguna mke wake na kuendelea na mapishi. Kuna nini shemeji, mbona unaguna wakati mwenyewe kaondoka? Malatwe alimuuliza. Hakuna kitu shemeji, kama unasikia baridi njoo huku jikoni. Aliweza kumjibu. Kwa muonekano wa nje alionekana Bi Judith hakuwa sawa, hali iliyomfanya Malatwe kupatwa maswali juu yake.
Hivyo aliamua kumfuata jikoni alikoingia ili akajua kulikoni. Keti kwenye kiti Malatwe, aliweza kumkaribisha. Nishafika shemeji, alimjibu huku akichukua kiti na kukaa. Naona umefurahia siku ya leo. Kivipi shemeji? Malatwe alimuuliza. Na uona tu uso wako ulivyochanua tofauti na ulivyofika. Nahisi ni macho yako tu shemeji, lakini mimi najiona ni yule yule, Malatwe alimjibu akiugonga gonga moto. Halafu hilo jina la shemeji mimi silitaki na silipendi. Pia niite kwa jina langu la Judith tu itapendeza. Bi Judith alimgomea Malatwe kumuita shemeji. Lakini nimeshazoea hivyo shemeji. Ndio nimelikataa, kama unalipenda jiite mwenyewe, lakini sio mimi. Nimekukumbusha jina langu naitwa Judith jamani. Okay sawa, tufanye kwa ndo nakuita Judith. Kabla hajamalizia, Bi Judith alidakia. Abe, nini sasa? Si umeniita mwenyewe, alimjibu. Hapana, mimi nilikuwa nataka kukuuliza swali. Hivyo sikuwa nakuita. Swali gani hilo? Ni hivi, ikiwa nitakuwa nakuita kwa jina, itakuwaje kwa kaka na Boti akisikia? Malatwe alimuuliza. Hilo ni rahisi sana mtu wangu. Akiwepo wewe niite shemeji, lakini asipokuwepo niite jina langu, sawa? Bi Judith alimjibu akimalizia na kikofi kidhaifu begani kwa Malatwe. Sawa, japo naogopa. Acha uoga mtoto wa kiume. Halafu nilitaka kusahau Malatwe. Hivi mkiwa klabuni hakuna mwanamke yoyote ambaye alikuwa karibu na mume wangu? Bi Judith alimuuliza Malatwe. Hapana, sikumuona yoyote. Ukizingatia nilikuwa busy na kusafisha zile lita za kuuzia pombe. Malatwe aliweza kumjibu. Nilitaka kushangaa, yaani usimtetee mwanaume mwenzio, lakini nitajua tu. Aliongea na kutoka nje, ambapo moja kwa moja alikwenda ndani na muda mfupi baadaye alirudi akiwa na sufuria ambalo alilitenga motoni. Kupika umeilisha shemeji? Umesemaje Malatwe? Usitake kunikwaza muda huu. Nilijisahau Judith, wala si makusudi. Hilo ni moja ulirudia na kugeuza mbogo. Malatwe alimtumbulia macho Bi Judith wakati akiongea, hilo sijui aliwaza nini, lakini muda huo huo mlango uliweza kugonga. Tuko huku jikoni, Bi Judith alimjibu mgongaji. Aliweza kubisha tena hodi. Karibu. Asante, habari ya jioni dada. Ah, kumbe ni Huseni. Ndiyo dada. Lete habari kijana wangu. Nimeagizwa huu mzigo na Mwalimu Danda. Mwalimu Danda aliuliza kwa mshangao. Ndiyo. Yuko wapi na kasemaje? Alimuuliza kwa kitoka nje na mfuko mkononi. Kaondoka muda si mrefu, alikuwa na haraka sana. Haraka? Kama alikuwa na haraka alifuata nini kwangu? Si angebaki na haraka zake huko huko. Hakuwa peke yake, alikuwa na watu wengine watatu. Kati yao nilimfahamu mmoja, wale wengine sikuweza kuwafahamu. Mke wake sio? Alimkazia macho Huseni. Huyo huyo dada, mimi nawahi nyumbani, ila kasema kesho muda wenu atakupigia simu muongee. Huseni aliaga na kuweza kuondoka. We haya dogo, karibu tupike. Niko vizuri, alijibu na kuweza kuondoka. Mazawadi gani tena ndugu yangu? Malatwe alimuuliza. Mtoto wa kiume umbea hufai hata kidogo. Alibeba mzigo wake na kuelekea ndani. Zikapita kama dakika chache hivi, mara kimya kikawa kimetanda kwa Bi Judith pamoja na Malatwe. Mara ni kama alipatwa na wazo fulani, kwani aliinuka na kutoka nje, lakini safari hii hakuingia ndani, bali alitoka nje na kuzunguka uani. Malatwe hakutaka kupitwa na hili, hivyo kwa tahadhari kubwa alitoka na kuanza kumfuatilia kwa nyuma. Japo kagiza kilianza kukomaa, lakini hakupata shida kumuona shemeji yake alikokuwa akielekea. Hivyo naye alizidi kumfuatilia nyuma kwa nyuma mpaka alipoingia kwenye nyumba fulani hivi ya bati. Malatwe naye bila ajizi aliongoza nyuma ya nyumba hiyo mpaka lilipokuwa dirisha na kuweza kujibanza hapo, huku masikio yake akiwa kayatega kwenye ukuta kutaka kujua kinachoendelea humo ndani. Inawezekana ule mfuko umetoka hapa, japo alinizuga, alijisemesha mwenyewe akiwa bado anasikiliza. Mara alianza kusikia makelele kutoka ndani ya nyumba hiyo, na hayakuwa makelele ya kawaida. Hivyo Malatwe alianza kuangaza huku na kule kuona kama anaweza kuona mtu, lakini wapi. Akajitoa mzima mzima kuuendea mlango ili aweze kuingia kutoa msaada.
Lakini baada ya kufikia mlangoni alisita kidogo. Hivi nikiingia humo ndani nitaonekanaje mbele ya shemeji? Si atajua nilikuwa namfuatilia. Nifanyeje hapa? Na huyu anayempiga ni nani? Alijiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu na kuamua kuondoka ili kwenda kutafuta msaada kwa majirani. Hivyo alitoka mbio mpaka kwenye nyumba moja hivi ya nyasi. Malatwe alifika kwenye nyumba moja ya nyasi na kuweza kuomba msaada. Ndipo alipotoka bibi mmoja na kuweza kumweleza yote yaliyoweza kutokea na kuamua kumuongoza hadi kelele zilipokuwa zinatokea. We kijana, utaniangusha, hebu niache nitembee mwenyewe. Bibi aliona spidi ya Malatwe ni kubwa, hivyo akaona ombe kuachia mkono wake. Bibi, watamuua shemeji yangu. Malatwe alirudi na kumtaka kumshika tena mkono, lakini mzee huyu aliukwepesha. Lakini wakiwa bado kwenye mvutano kati yao, mara akasikia sauti na vicheko vya watu vikija upande wao. Ikabidi Malatwe atulie kwanza. Ha? Huyu si shemeji Judith? Mbona ana furaha zote na huyu aliye naye ni nani? Wakiwa na furaha kiasi hiki. Malatwe alikuwa akijiuliza kimoyomoyo. Kumbe alijiuliza kwa sauti ambayo iliweza kumfikia yule bibi. We kijana, kwa wewe ulikuwa unakuja kwa Omari? Omari ndio nani? Malatwe aliuliza. Si huyo kijana aliye na Judith? Kumbe unawafahamu? Mimi nilikuwa namfuatilia nyuma shemeji baada ya kutoka nyumbani bila kuaga, lakini safari yake iliishia kwenye nyumba ya pale chini. Ndipo niliposikia shemeji yangu akiwa analia. Mjukuu wangu, acha kunisumbua tena siku nyingine. Siku nyingine usio unanisumbua tena, sawa? Malatwe alishangaa kuona yule bibi akiweza kumpa jibu kama hilo, jibu ambalo alikuwa hajalitarajia kabisa. Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inaenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo na imesimuliwa kwako na Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Je, nini kitaendelea? Nini hatima ya Malatwe mpaka sasa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kufuatilia kisa hiki ili kuweza kujua nini kilijili hapa hapa Simulizi Arena. Asante, bye bye.